Akiishika wakati ana drive. Hebu naomba microphone sio on. Microphone. Yeah. Hebu tuambie vile ilikuwako, maana testimony yako ni kubwa sana.
Niliuza pikipiki yangu ikawa ya zamani, nikanunua mpya. Sasa hii mpya hii vile napeleka pale nyumbani, na siku yake nikatoka nikaanza sasa niende kazini, nikadrive. Sasa kule kudrive hii mikono yote ikakufa ganzi kabisa, ifanye kabisa kushika hivi.
Yaani after kununua hiyo pikipiki
Kufuta kununua ile pikipiki, si niliuza ile nyingine, nimebaki na hii mpya. Sasa kule kudrive unaangalia wateja kubeba, ile mikono haifanyi kazi, kifanya hivi haifanyi, ikafa ganzi yote, yani itakufinya hivi huwezi sikia, huwezi kujikata.
Ikafa ganzi yote mpaka kujikata
Nilijikata hapa kwenye mkono, sikusikia kitu, lakini damu yatoka, sikusikia kama naumia.
ukajikata ukajikata miguu
Miguu ukikanyaga iko nasikia kama panadonga miiba huku chini,
ikawa ina
ilikuwa haiwezi kabisa, yani nikifanya hivi mguu hauendi, mzito na umekufa ganzi miguu yote miwili. Nikisa juzi nikaja hapa mbio, nikaja ombewa na nilitoka hapa nikisikia ni vizuri. Tafi leo pia nasikia vizuri, yani kirusha mkono hakuna kufa ganzi, mikono yangu iko sawa, miguu iko sawa.
hakuna kafanyazi, miguu iko sawa, uchawi ulihama.
Uchawi ulihama ndani ya nyumba.
Tumpe Yesu makofi. Kwa hivyo uko fit kabisa, umekuja na hiyo pikipiki, kwa hivyo umedrive mwenyewe sasa,
Yani nimekuja nayo, nimedrive mwenyewe mpaka kafika hapa, iko hapo nje ya gate.
Taiombea sana, taiombea.
Alafu na ile siku ile mulikuja hapa na usiku wake asubuhi, natoka pale nyumbani naingia kazi, narudi mida saa 4 asubuhi, namuona mtoto wangu, dadi, basi hapa ndani kuna chungu wengi, chungu wengi wamezunguka hiyo room wanatoka.
Chungu.
Sasa ule mke wangu na hiyo hiyo na asubuhi yake mtoka hapa baada ya maombi, sisi tukarudi nyumbani nikalala.
Hiyo hiyo kazi basi, baada ya maombi hapo
Asubuhi yake sasa chungu akatoka pale ndani ya nyumba
chungu akaanza kutoka, wakaondoka wote,
wote. Sasa yule wife wangu akashangaa ametoka na wapi wa chungu. Sasa wife wangu akachukua kibiriti na karatasi akawachoma, afu akafagia akatoka, akachukua vile vyombo wandaosha, warudi chungu wamekuwa wengi tena, wamerudi tena.
wamerudi tena,
Sasa ndio wanatoka sasa, wako laini, wanatoka na kwenye mlango.
wakatoka
Sasa akabidi akaacha, akatoka wote, akafungua mlango akaacha hivyo hivyo, wanarudi wakatoka wote sawa, wale chungu mpaka wakaisha.
mpaka wakaisha, wakiwa wako ni chungu kweli hapo, kwa chungu. So after maombi chungu wamehama, uchawi umehama.
Eh,
Ndio mwambie wale chungu
na
in Jesus name.
ile pikipiki yangu pale mahali bumbo kwa lala yalala ile pikipiki, ilikuwa nikiamka nikishikwa na nini na siku nimeamka nataka kutoka kajisaidie au kwenye mlango hapo kwenye ombo pikipiki na kuna paka yuangalia pikipiki,
Mpaka una
yuangalia pikipiki, nikimpiga akitoka, mimi nikirudi nyumbani, nikirudi pale ndani ya room natoka tena namuona paka yuko hapo kwenye mlango yuangalia pikipiki,
amekodolea macho
mweusi na mweupe ni wawili kama wanakuja hapo ndani ya nyumba.
sasa hivi
Lakini pale kutoka hapo pale juzi sijaona na sijamkuta hata mmoja kuingia tena ndani ya nyumba, hayupo.
we ona unakodolewa na paka macho, jitolee kwa Mungu. Sasa wajua Mungu alikuleta hizo kuja kwako, Mungu alipitia hiyo njia ndio uanze kumwabudu.
Yeah,
Maana kama sio njia usingefika kanisani leo.
ni hivyo.
Sasa hivi shikilia kabisa. Sawa, shikilia pale kanisani.
Sawa.
Nimekaribisha kwa wazee, wazee mko wapi? Simameni mzee, huyu ni mzee. Simameni wazee jamani. Njooni mkumbatie huyu ndugu. Huyu ndugu Mungu amemponyea maajabu. Njooni mkumbatie. Hao ni wazee wanakukaribisha. Karibisheni ndugu yetu. Wazee, wazee, wazee. Asante wazee. Mpaka mzee mchanga pia njoo. Mzee. Huyo mzee mchanga amempatia, asante.
Haya wazee. Si unaona vile mnapendana kanisani. Basi hapo ndo hakuna uchawi, hakuna mapaka, hakuna manyama, kuna chungu hapa ni salamu za haki. Haleluya. Bwana tukufu kwa Mungu, patiana mzee. Asante mzee. Basi haya bawe kwa haki wewe mchezo mzee. Wafurahia watu wakaingia mgeni. Simu nifundishe hapo kutoka hapo nitasema nini. Mungu akubariki ndugu yangu. Karibu. Sasa karibu kabisa. Nitawaambia tu after side tuiombee pikipiki alafu turudi kanisani tukatuhubiri.
Ni sawa sawa,
Na kila Jumamosi unakuja vile mapema unakuja unasikiza neno, ujenge imani yako kabisa.
ni sawa.
Na Mungu atakufanikisha hata utanunua pikipiki peke yake.
Amen,
Atakupandisha uende mpaka kwa mtukutuku alafu kesho uje kanisa.
amen.
Sio hivyo kabisa katika jina la Yesu. So Mungu akubariki. Karibu ndugu yangu. God bless you. Tumpe Yesu makofi kwa maisha. Huu shuhuda ni mkubwa. Alikuja hapa alikuwa Yesu nini kushika.